Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa katika Kristo, leo ni Dominika baada ya Pentekoste na Mama Kanisa anafanya sherehe ya Utatu Mtakatifu kutukumbusha kabisa imani yetu katika Mungu mmoja anayejidhihirisha katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni vema leo kujiuliza, je, nina sura gani ya Mungu? Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 4, aya ya 32 hadi ya 34 na tena 39 hadi 40. Na somo la pili linatoka katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi, sura ya 8, aya ya 14 hadi ya 17, na Injili katika Injili ya Mtakatifu Mathayo, sura ya 28, aya ya 16 hadi ya 20. Wapendwa, Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote hawa ni sawa katika mambo yote. Ni nafsi tatu zinazohusiana na uhusiano wao ni mmoja wa upendo na ushirikiano. Umungu kati yao haujagawanyika, na hivyo katika imani yetu hatuungami miungu watatu, bali Mungu mmoja katika nafsi tatu. Kila mmoja wao, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni Mungu kamili na wa milele. Katekisimu Katoliki inatuambia kuwa wasivyotengana kwa kile walicho, nafsi hizi za kimungu hazitengani kwa kile wakifanyacho, bali kila nafsi inatekeleza kazi yake ya pamoja kufuatana na hali yake kama nafsi katika Utatu Mtakatifu. Baba anamzaa Mwana, naye Mwana anazaliwa na Baba, naye Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba na Mwana. Hili, ndugu zangu, ni fumbo linaloeleweka tu kwa macho ya imani. Hivyo, ni vema sana kujiuliza tena, ni sura gani ya Mungu niliyo nayo? Somo la kwanza linatuambia kuwa sura ya huyu Mungu tunayemwabudu katika Utatu Mtakatifu sio sawa na sura za miungu wengine. Huyu Mungu ni tofauti na miungu inayoabudiwa na dini zingine. Mungu tunayemwabudu katika Utatu Mtakatifu ni Mungu asiyekuwa mbali na watu wake. Ni Mungu anayekaa karibu sana na watu wake. Mungu anayekaa karibu na mwanadamu. Ni Mungu anayeunganisha mbingu na nchi, kama tunavyosali katika sala ya Baba Yetu, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Hivyo, ni Mungu anayesikia kilio chetu na kusema nasi. Ni Mungu anayetembea nasi kila mara katika hali zetu zote za kimaisha. Tunapomwalika maishani mwetu, anashuka kwetu na kukaa pamoja nasi. Sura ya Mungu inayodhihirisha katika Utatu Mtakatifu ni kuwa huyu Mungu kweli ni Baba yetu. Ndiyo maana somo la kwanza linatufundisha kumuita Mungu Aba, yani Baba. Mungu ni Baba anayewajali watoto wake wote kwa upendo. Ndiyo maana Yesu mwenyewe akatufundisha kusali, Baba yetu uliye mbinguni, kuwa tunaweza kumuita Mungu na kumtegemea yeye wakati wowote. Katika kanisa tunafanywa wana wa Mungu kamilifu kupitia sakramenti ya ubatizo inayotufanya kuwa viumbe vipya katika Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja. Ubatizo unatuingiza kikamilifu katika familia ya Mungu, na familia hii ni familia iliyo wazi kabisa kuwapokea wote bila kujali kabila, bila kuwabagua. Wapendwa, Utatu Mtakatifu ni mfano bora kwetu wa familia inayoongozwa na upendo. Hii ni imani tunayoiungama kila siku kupitia maisha yetu ya sala. Kila tunapoanza sala, tunaungama imani hii kwa kusema, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunapobatizwa pia, tunabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nacho kilele cha imani hii kinaonekana kabisa katika sala ya Nasadiki inayotusaidia kuungama fumbo hili la Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Tumuombe Mungu atusaidie kukaa katika Mungu huyu mmoja, Utatu Mtakatifu, aendelee kuongoza maisha yetu kwa upendo kama Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanavyokaa pamoja kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.